Na mzima?
Shwari mzima ndugu yangu.
Poleni bwana.
Da, asante.
Vipi, umeonaje mpira lakini dalili unazionaje za Young Africa katika michuano ya kimataifa klabu bingwa?
Dalili ni mbaya, yaani kama tusipobadilika dalili ni mbaya. Dakika za mwanzoni tunaga mashindano. Yes, mpira sio wanaofurahishi kwa kifupi.
Ni kitu ambacho ulikitegemea pengine leo Yanga kuondoka hivi?
Sikutegemea, mimi nimekuja mpaka nimekaa Platinum kule, najua leo ni kushangilia ushindi, kumbe kuja kuzalilika rafiki yangu. Kwa hiyo sioni matumaini binafsi kwa upande wangu yani.
Al Hilal wa mawini upande gani Al Hilal wa mawini upande gani leo?
Eh? Kila pande unaona kuna sema boss tume consist. Hamna chochote ambacho tumezuia sisi. Kuanzia beki, sio kipa kote tulikuwa tu. I don't know imekuwa shida nini ila sijui.
Kwa hiyo Ndaro, unamwongeleaje mwalimu wako mpya?
Ah, mwalimu bana, mimi sina cha kumjaji.
Ndaro, leo ilikuwa ni Dube Day, siku ya kutabasamu, lakini imekuwa ni siku ya majonzi. Dube umemuonaje mwenye siku yake?
Mpira umekataa, Dube mpira umekataa, tumuombee tu inshallah.
Unahisi shida nini wachezaji mmekuwa mmewapa lawama sana kwamba wameshuka kiwango?
Klabu wachezaji wa Yanga wanavuta sana shisha. Yaani ukienda kwenye kumbi za starehe unawakuta sana. Mimi sasa ndo shida hiyo. Kwa hiyo issue sio si kocha, issue sio nini. Waanze kudili na wachezaji, waanze kuwazuia kwenda kwenye makumbi ya starehe. Wachezaji siku hizi unawakuta kwenye ma DM ya wapenzi zetu, yaani mimi siwaelewi. Baada ya kuanza mipira wanashindwa. Ah, sijasema tunda, hebu niache.
DM za Tunda unakutaga wachezaji nao. Ndio mpenzi wako.